Leo ndani ya HMG Africa tunaichambua base ama kambi ya Urusi ama military base ya Urusi inayofahamika kama Ukrainka. Hii ndio kubwa zaidi ndani ya nchi ya Urusi ama military base ambayo inabeba zana nzito zaidi pamoja na vikosi hatari. Ukrainka pia inajulikana kama Seryshevo, ni mojawapo ya kambi kubwa zaidi za kimkakati za usafiri wa anga za masafa marefu katika mashariki ya mbali ya Urusi ama shirikisho la Urusi. Kambi hii ipo katika mkoa wa Amur na kilomita 28 kaskazini mwa Belgorod na pia ni kilomita 8 kaskazini mwa mji wa Seryshevo nchini Urusi. Ukrainka ni ngome kuu ya mashambulizi ya nyuklia yenye barabara kubwa na karibu Fort Richmond. Kambi ya Ukrainka ni nyumbani kwa vikosi vya anga vya Urusi pamoja na kikosi cha 182 cha walinzi wa anga na kitengo cha 326 cha Red Star Heavy Bomber, yaani ndege nzito za mashambulizi za Urusi kama vile ndege ya Tu-95K-22 pamoja na Tu-95MS. Kituo hiki humilikiwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Opareta mkuu wa kituo hiki ni vikosi vya anga vya Urusi. Kituo hiki kimejengwa mwaka 1955 na kinatumika hadi sasa. Mnamo mwaka wa 1955 Ukrainka ilikuwa moja ya bezi sita za Sovieti zenye uwezo wa kupokea ndege za Tupolev Tu-22 ambayo NATO wameibatiza jina la Blind, na kufikia miaka ya 1980 ndege nyingi katika bezi hii, idadi kubwa zilikuwa ni Tupolev Tu-95 K22 ambayo NATO huita Bill-G na idadi ndogo ya Tu-95K, jina la kuripoti la NATO ni Bill-2. Kufikia mwaka 1994 lahaja zote za mapema za Tu-95 zilikuwa zimebadilishwa na kuletwa ndege za Tu-95MS, jina la kuripoti la NATO ni Bill-H. Mnamo mwaka wa 1998 bezi hii ilikuwa na ndege 16 za Tu-95 MS-16 na ndege 27 za Tu-95 MS-6 kulingana na hati za mkataba wa START 1. Bezi ya Ukrainka kwa sasa inajumuisha kikosi cha 75 TPAP ambacho huongoza ndege nzito za mashambulizi ya anga ambapo kuna ndege kama 42 za Tu-95. Katika bezi hii ya Ukrainka kuna GVTPAP 40. Hiki ni kikosi cha 40 cha walinzi wa anga na mabomu mazito na walipuaji wa Maschel 3M. Hiki ni kikosi ambacho huongoza mabomu mazito zaidi na ndege za Tu-95 pamoja na Tupolev Tu-134 na Antonov yani An-26. Kumbuka kwamba ndege za Tu-95 ziliondolewa kutoka Dolon katika USSR ya Kazakh hadi katika bezi ya Ukrainka baada ya USSR kufutwa mnamo mwaka 1992. Mwaka wa 2007 kuna baadhi ya vitengo viliongezwa. Baadhi ya vitengo hivyo ni makao makuu ya kitengo cha usafiri wa anga 326 TPAD ambayo yalihamishwa kutoka Soltsy 2 katika wilaya ya kijeshi ya Leningrad mnamo mwaka 1998 na labda ilivunjwa mnamo mwaka 2009 hadi 2010. Chini ya udhibiti wa jeshi la anga la 37 kuanzia Oktoba 1994, kitengo hiki kilisalia kuwa sehemu kuu huko Ukrainka mnamo mwaka 2020, huku kikosi kimoja kinachohusika na ndege za Tupolev Tu-22M Backfire kilitumwa katika kituo cha anga cha Belaya. Pia kuna kikosi cha 79 cha mashine nzito za usafiri wa anga kiitwacho 79 GVTPAP chenye mashine za Mistral 3M na ndege za Tu-95S. Vilevile kuna kikosi cha 182 cha ndege nzito ambacho huitwa TPAP 182 kikiendesha ndege za Tu-95MS tokea hivi majuzi kama mwaka 2006. Vikosi vingine viwili vinavyoorodheshwa chini ya udhibiti wa TPAD ya 326 ni Air Force Monsri mwaka 2007, vilikuwa ni kikosi cha anga cha 200 cha mashambulizi mazito huko Belaya karibu na Irkutsk na kikosi cha 444 cha Heavy Bomber huko Vladivostok.
Hiyo ndiyo kambi kubwa kabisa ya kijeshi nchini Urusi ama military base ya Urusi ambayo ni kubwa zaidi, ambayo hufahamika kama Ukrainka.